Utii wa sheria bila shuruti, songa mbele. Mbeya imebadilika kuanzia leo. Awi.
Naitwa Abdi Hamisi Isango, kamishna msaidizi wa polisi, mkuu wa operation mkoa wa Mbeya. Lakini leo hapa nimekuja kuzungumzia kwenye hili tukio la bodaboda kuchaguana, nikiwa namwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Kwanza, mkoa wa Mbeya tunawapongeza bodaboda kwa kuwa wameungana kwenye chama chao, na kama unavyoona wameweza kujikusanya wengi ili kufanya uchaguzi, waweze kuchagua viongozi ambao wanaweza kuwaongoza, ambao wale wale watashirikiana na jeshi la polisi. Wito wetu sisi jeshi la polisi, kwanza tumewataka wachague viongozi walio waadilifu, viongozi ambao wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi, sio ambao hawatashirikiana na jeshi la polisi. Wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu, lakini pia katika kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao za kubeba abiria kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Lakini kwenye uhalifu tumewaambia waache kabisa, kwanza wao wenyewe kuendesha wakiwa wamelewa, lakini waache kubaka, waache kushirikiana na wezi kuiba, lakini waache kubeba vitu vya wizi au kuwabeba wezi, lakini pia waache kujichukulia sheria mikononi. Haya mambo yote wakiacha, Mbeya itakuwa salama. Kama tunavyofahamu, wao ni jeshi kubwa. Mbeya itakuwa salama, uhalifu utakwisha, na jiji la Mbeya litakuwa ni mfano wa watu wanaotii sheria za usalama barabarani. Tumewaahidi baada ya uchaguzi na baada ya mwenge tutafanya operesheni kubwa ili wale wasiotii sheria au haya tuliyozungumza kama hawatayatekeleza tutawakamata na kuwaadhibu kwa mujibu wa sheria, ili kila anayefanya biashara ya pikipiki watii sheria za usalama barabarani. Lakini kama kutakuwa na mhalifu, naye tuweze kuwakamata na kuwaadhibu kwa mujibu wa sheria.
Kwa jina mimi naitwa Superintendent Yusuf Kamota, ni RTO wa mkoa wa Mbeya. Kulikuwa kuna uchaguzi wa pikipiki za miguu miwili zinazojulikana kwa jina maarufu kama bodaboda. Lakini na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata nafasi pale. Kikubwa nilichoasisitiza hawa ndugu, cha kwanza wawe na driving license, kingine wawe na bima, cha tatu ni utii wa sheria bila shuruti. Hapo yakiwemo mambo ya kutokupakia mishikaki, hatuyataki tena kuonekana katika mji wetu. Kuendesha pikipiki bila kofia ngumu hatuyataki katika mji wetu. Kupita kwenye mataa wakati askari wanavuta magari, wasubiri wafate taratibu na ishara zinazoongozwa na askari pale. Na kingine wao watengeneze ulinzi shirikishi miongoni mwao wenyewe ili waweze kuwatambua watu wabaya. Wale watu wabaya watufikishie taarifa na sisi kama jeshi tuweze kuchukua nafasi yetu. Kingine nimewasisitiza watengeneze uongozi katika vijiwe, watambuane, wajisajili, awepo mwenyekiti wa kijiwe, katibu na kamanda wa nidhamu, ili na sisi kama jeshi tuweke askari wa kuwalea katika kila kijiwe, ili wale watu wabaya miongoni mwao wakifahamika, basi tunapata taarifa mapema.
Naitwa Liko Swadifanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya. Leo siku ya tarehe 5, siku ya Jumatatu, tuna zoezi la uchaguzi hapa ambao tutafanya nafasi kuanzia ya makamu mwenyekiti, katibu, makamu katibu na mhazina. Kwa nafasi yangu tayari mimi nimeshapita bila kupingwa. Pia tumefurahi sisi kama bodaboda kutembelewa na jeshi la polisi. Wote wamekuja kwa ajili ya kutupa elimu na kuelimisha vijana wangu. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana kwa jeshi la polisi kwa kutuelimisha, kwa kupata elimu nzuri na kutupa sapoti. Na sisi tuendelee, na mimi kama mwenyekiti naahidi kuwa nitaendelea kutoa sapoti kwa jeshi la polisi pamoja na vijana wangu kuhakikisha sheria zinafuatwa.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi.
Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.